J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tambulisha beki anaitwa Frank Assinki, ambaye Assinki huyu bwana alipambania Singida Black Stars kwenye msimu uliopita na kumaliza katika top 4. Kwa nini usajili wa aina gani pale Young Africa?
Kwetu unajua siku zote ukuta ndio bora zaidi, kwa sababu tuliona kwamba wachezaji wetu mashindano mengi sana kimataifa, akina Jobu na akina Baka ndio wamechoka sana. Kwa hiyo tulikuwa ni vyema tukamwongeza Assinki, tukiamini kwamba ni beki mzuri na beki ambaye atakuwa kupambania Yanga kwa hali zote, ni beki mzuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa usajili wa Assinki kwetu ni faida kubwa, tunaendelea kuifanya Yanga iwe bora kuliko siku zote ambayo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo usajili wa Assinki kwetu Yanga ni sahihi kabisa kutoka kumsajili.
Lakini Assinki anaingia pale Young Africans akiwa anacheza kama beki wa kati, anacheza kulia, anacheza kushoto, anacheza deep number 6 kama mzuiaji pale kati. Changamoto ambayo anaenda kuipata kwa Assinki, tunaona akiwa kuna baadhi ya wachezaji kama Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca panga pangua, tumezoea mpaka aumie ndio anaingia backup. Kuna mtu kama Dickson Job panga pangua. Kulia kule kuna Zimbwe, kuna Boka. Huku kuna Israel Mwenda, kuna Kibwana Shomari. 6 kuna Musa Bala Conte. Huoni kama kuna ugumu ambao anaenda kuupata, japokuwa yeye pia anaifahamu vizuri ligi ya Bongo?
Of course, mimi sioni kama kuna ugumu wote kwa sababu sisi mashabiki tumezoea kuona wachezaji wetu. Lakini mwalimu ndani ya uwanja wa mazoezi yeye ndio huwa anajua nini anakihitaji, nini anapata kwa mchezaji husika. Na wachezaji ni familia siku zote. Leo ukimwona Assinki anacheza, hutofikiria Boka atakasirika. Kwa sababu mwalimu kipo alichokiona ambacho Baka anacho huyu hana, au huyu anacho Baka hana. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kabisa akiingia Assinki ndani ya uwanja wa mazoezi, kocha akamwamini kwa faida hizo nazo, kwetu sisi hakuna shaka yote. Sioni kama kutakuwa kuna competition. Kikubwa kitachokuwepo hapo ni kuwatisha sasa na maadui wengine waone Yanga haipigiliki, Yanga haipitiki.
Kwa kazi wanayo.
Watu kazi wanayo, shida ni zaidi ya jana iliyopita. Shida ni zaidi ya jana.
Tambe bado mbele kuna mechi.
Tambi Yanga kuna haja. Ukiona mtu anajenga mageti nyuma ya nyumba yake, anaamini usalama hauwezi kuingia ovyo ovyo. Sawa. Lakini kama kila siku unapaka rangi barazani, milango haieleweki, ni shida kwako. Yanga Afrika chogundua kimataifa tunahitaji ulinzi mkubwa sana. Ulinzi mkubwa sana mpaka ndani. Kwa hiyo kiangalia Yanga kuanzia uani, uje katikati, uje barazani, inatisha mzee.
Sababu Salum, kinachoonekana mechi za msimu huu zitakuwa ni ngumu zaidi.
Hatuna shaka.
Watu wamesajili. Kama umesajili Assinki pale nyuma, umeimarisha ukuta wako, kuna watu wamesajili washambuliaji hatari sana. Kina Jonathan Sowah kwa hapa. Kuna timu ilishusha wa Nigeria 10, nadhani wewe uliona, ilikuwa Fountain Gate sijui yule.
Hizo timu zingine hazijawahi kuacha kusajili msimu yote. Hazijawahi kuacha kusajili. Ukiangalia Azam wamesajili vizuri sana, ukiangalia Singida vizuri sana na wengine wote, na hata hao kina Viola vizuri sana wamesajili. Lakini nakuchoweza kuambia katika msimu huu dhamira ambayo Yanga tunayo, dhamira ambayo Yanga anayo na rais wetu engineer na mdhamini wetu GSM, tunaamini kabisa hawa tuliowaleta wanakwenda kutupa kitu kikubwa sana katika mashindano ya kimataifa pamoja na nyumbani. Kwa hiyo hatuhofii, wao ndio tunahofia, na ndio maana wao wanasajili baada ya sisi kusajili. Yaani wao wanaangalia Yanga tutaipitaje.
Wao wanasajili baada ya kusajili.
Yaani Yanga wao wanaangalia pale Yanga kuna fulani tutapitaje pale? Hebu tuweke huyu, sisi tunaweka mawe. Sisi shida yetu kwa hiyo tunalinda status yetu, tunaweka ubora wetu uliokuwepo msimu uliopita na kuhakikisha tunaendeleza ubora wetu msimu unaofuata.
Watu wanapiga chabo usajili wetu.
Watu wanajaribu kuangalia Yanga msajili nani ili ujue timu yako msajili. Kwanza angalia Yanga amemsajili nani. Kwanza angalia Yanga anacheza na nani, Yanga anachezaje, utajua wapi wewe una boko. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo.
Kwa hiyo tunaweza kusema kile kilio chenu mlikuwa mnataka mlinzi wakati au beki imarishwe, sasa kimekamilika na pengine tayari Young Africans kwa upande wenu mshafunga dirisha.
Kwa siku zote timu hiyo inajengwa siku zote. Kwa sababu ukiona msimu huu kwa hivi basi msimu ujao utabadilisha. Ila kwa hapa tulipofikia sisi tunaamini tumefunga dirisha. Hapa tulipo tumefunga dirisha, kikosi hicho nacho kimeingia. Unajua tumerudi Afrika. Unajua tumerudi Afrika.
Watu walisema mnadaiwa.
Tumerudi wapi? Wapi? Uwanja kwa kabatiwa Afrika. Pichi kwa tengenezwa, kaangalia pichi ya Afrika leo. Kwa hiyo tuna sababu yetu kwa nyumba ya kupanga, nyumba yetu tunayo. Kwa hiyo tumerudi Afrika nyumbani kuhakikisha kwamba ile mipango yetu tunayoweka iko sawa sawa. Kweli.
Kuna watu walisema kwamba kule mlikuwa mnadaiwa.
Hawa watu wale waliofungwa miaka yote wanafungwa. Hawa watu waliofungwa wanaosema neno hayo, mwana Yanga kusema habari hizo. Hawa watu ndio wale watuogopa kwa sababu wanajua hawa wakiwa Afrika, wakati wao wako Misri, kuna shida na wakuta.
Ndio hofu yao kubwa hao watu mwaka jana miaka yote mitatu wanakuwa Avic, sisi tuko Misri na tunachezea vichapo. Kwa hiyo wana wasiwasi kwa nini wamerudi Avic.
Sawa, wana Yanga, kwa hiyo mna imani kubwa sana kama mkirudi Avic mnaweza kufanya mazoezi yenu vile ambavyo labda pengine inaleta morali tofauti mkiwepo na sehemu nyingine.
Of course kwa sababu Avic ni nyumbani. Unajua nyumba ya kupanga tu, nyumba yako ni nyumba yako. Kuna maeneo nyumba ya kupanga huwezi kwenda. Kuna maeneo nyumba yako wewe utafanya vyote unavyotaka wewe. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuwepo kurudi Avic na kikosi chetu bora kilicho bora zaidi, tunaamini kabisa msimu huu tutafanya vitu vikubwa sana vizuri sana katika Yanga. Hiyo tunawaambia kabisa hakuna klabu ambayo inajivunia kuwepo imekuwa kama Yanga Afrika. Ofisi yetu tuko Jangwani. Sawa? Ukitaka kumuona nje utamkuta ofisini. Wao wengine utaona wapi? Ofisi yao iko wapi? Utakuta wapi? Hata vilabu vyao hawajui viko sehemu gani. Lakini sisi sehemu tunataka identity yetu wapi tutukuta, tuko mahali fulani. Tuko Avic Town, tupo kwa ajili ya ligi ya msimu huu. Ndio.
Kikosi cha Young Africans kuelekea msimu unaofuata kwenu nyinyi kama wana Young Africans, unadhani mpaka sasa hivi ni mchezaji gani kwa nyinyi mmemuona mnaona kabisa huyu kwa mwalimu panga pangua amejihakikishia namba, tofauti na labda kuna maeneo mnaona kabisa fulani akicheza itakuwa sawa au asipokuwepo kucheza fulani itakuwa sawa?
Sisi tunaamini yoyote aliyekuja Yanga Afrika, yoyote alisajiliwa na Yanga Afrika, anakuja kufanya kazi na Yanga Afrika. Mwalimu, si macho yetu tunaangalia mwalimu. Nani anamwamini kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo atakayepangwa akatupa majibu mazuri, sisi ndio tunaenda naye. Hatuna shida kusema huyu bwana mbaya, mizali iko Yanga, nyumba yetu wenyewe. Hatuwezi kugombania fito. Tunaamini kabisa kila aliyepewa jukumu ndani ya Yanga atalifanya kama Yanga, halifanyi kama yeye. Ndio maana tunaamini kila mmoja yupo kwa ajili ya Yanga.
Tarehe 12 mnaenda kucheza mchezo wenu wa kirafiki, nadhani bado timu haijatangazwa, mnakuja kucheza nayo, lakini itakuwa ni siku ambayo ya mtoko wa wananchi. Nasema mtoko sababu ni kama sherehe yenu pamoja na jezi zenu mpya. Nini ambacho mnatarajia wana Yanga? Pengine tukashuhudie mchezo ambao utakuwa kuvutia aina yake tofauti na mliocheza Rwanda, maana Rwanda tulimsikia makamu wa rais Arafat Haji akisema kwamba kule mlikuwa mmecheza mechi lakini sio kile kiwango ambacho huwa mnakionyesha kama mnakionyesha mazoezini, kama kuna vitu mlivificha.
Siku zote Yanga na vitu vizuri sana. Babu yezi Yanga umeona Yanga msimu huu?
Yanga msimu huu.
Mimi nakuahidi jezi ya Yanga msimu huu ni hatari mno. Kwa hiyo kama jezi yetu kwa hatari zaidi, tunahitaji kufanya makubwa sana katika wiki ya mwananchi. Wiki ya mwananchi, hakuna wiki ambayo itanoga au ziwahi kunoga kama hii ambayo inafuata tarehe 12.
Kwa jezi zenu wenyewe mnatengenezewa na wapi sasa hivi?
Sasa hivi maana tuko na Sheria Ngoi, Sheria Ngoi tuko naye tena, tuko mtu mwingine. Huyu mtu ni hatari. Babu ile kwetu ukivaa wewe, ndoa unapoa mke kwa ile kitu. Ile jezi. Kabisa kabisa. Jitahidi upate ile jezi. Ikitoka itangazo jezi ile kaiangalie. Lakini kuna jezi moja ya quality ya ajabu, quality ya hatari na ina ubora wa kila idara. Ukivaa umependeza.
Maana watani zenu wanasema kwenye jezi za mazoezi tu wanadai wamewapiga bao hapo kwenye jezi za mazoezi. Kwa wanaamini hata kwenye meza.
Wewe jezi mazoezi Mtita. Ile jezi mazoezi professional ya Simba. Ile jezi ya Yanga mazoezi ya kiti ya kwenda benchi la ufundi. Inafanana na Jeruti. Haifanani hata robo. Wanajaribu kutafuta kiki na wanataka kujua siri ya jezi yetu iko wapi. Tunawaambia ile quality ya jezi ambayo ya kiti pale labda ndio inakuza jezi ambayo wanatoa wao.
Bwana.
Lakini jezi ambayo inakuja na Yanga, mzabuni mpya, fundi mpya, mtaalamu, utakuja kuiona Mtita.
Sawa sawa. Tuje kwa upande wa watani wenu Simba Sports Club.
Jezi inauzwa mpaka 70,000 laki bwana. Siku ya mtoko na famasi yala nini? Niambie mwanangu.
Simba Sports Club bwana, mchezo wa ngao ya jamii. Kwanza jana wamemshusha Neo Maema. Umemwona Maema yule? Nadhani umemwona Chani balaa lake.
Maema tumemuona balaa gani kafanya? Wewe umemuona Maema na balaa gani?
Sasa amecheza na kikosi cha tatu wenyewe wamedili wamesema kabisa South Africa kikosi alichopeleka ni cha tatu, na maana Maema yeye amecheza na wachezaji ambao kikosi cha tatu.
Kwa hiyo kikosi cha tatu una thamani au una thamani? Yaani katika hali ya kawaida tu. Yaani unaona wewe bwana kacheza na watu wa vidudu hapo. Wewe unamwona mtu ana thamani kathamini wewe? Ni kwamba wanafahamu kama kiwango chake hakina hakiwezi kuenda grade A. Kwa hiyo wao wamechukua makapi, shauri zao wao, ni mchezaji wao, sisi tumuonesha umekuja Tanzania tukuoneshe kuna watu hapa wanafanya kazi.
Zaimbwa sana yule.
Wakati wana mweka Maema, sisi tukamweka Asinki. Umeelewa tumefanya sisi hapa? Kuonesha sisi kwetu ni ulinzi, yani sisi tunakisha, yani mtu ukiangalia Yanga unaogopa. Kwa hiyo sisi Maema hatusumbui chochote. Hatuwe mtu wa kawaida kabisa, hatusumbui wala hatulazi njaa. Kwa Maema. Kwa hiyo kuhusu Maema wacha wakaza kulindikana. Wao wapo mpango kulindikana tu.
Watu nasikia wana Young Africans mmefurahi sana baada ya kusikia taarifa kwamba Jonathan Sowah mechi ya ngao ya jamii hatoshiriki kutokana na kadi nyekundu ambayo aliipata katika mchezo wa mwisho Wa shirikisho kule visiwani Zanzibar dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kadi nyekundu bado inafanya kazi. Ina maana hata kuwepo kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Labda hii inaweza kuwapelekea nyie kuwa na confidence zaidi kwenda kucheza na Simba Sports Club.
Yanga hatumuogopi Soa hata robo bro. Hata robo. Yaani sikitiko ni lao wao. Kama wao walimuona Soa ni zaidi ya wengine, basi wamefeli wao. Kwa sababu wao wanasikitika hawana, watakuwa hawana mfungaji. Lakini kwa Yanga Afrika kumuogopa Soa never ever. Kataa kabisa kitu hiyo. Yanga ni bora zaidi ya watu. Wao ndio wanahangaika Yanga wataipenyaje kwa Yanga. Lakini sio Soa kwa sisi tumuogope Soa. Soa kubaki acheze mechi hiyo wala ituhusu. Tunachowaambia hata wewe Soa 7. Imradi sio tena jina linaloitwa Simba. Jina linaloitwa Simba limekwisha. No doubt kwetu sisi. Hatuna shaka na watu hao.
Kwa muogopi yule jamaa.
Tumeshasema kabisa.
Lakini mlimleta nyie yule.
Kumleta kwetu haimaanishi kama tuwe naye sisi. Nasema hivi, ilikuwa chaguo letu, lakini chaguo lile unakwenda kwa viwango kila siku. Leo ni kuleta huyu, lakini kama huyu kuna bora huyu hapa, basi nachukua aliye bora zaidi. Shida yetu kuwa mtu bora katika klabu yetu Yanga Afrika. Kwa hiyo Soa tumeona kwetu alikuwa bora kwa kiwango kile, sio kuchezea Yanga Afrika. Hawa waliomuona bora ndio maana akamchukua. Kwa hiyo ndio maana wana wasiwasi wao. Yanga hawezi kuwa na wasiwasi hiyo Soa hayupo katika mechi ya tarehe 16. Hakuna wasiwasi huo na Yanga.
Sawa, neno la mwisho Salumu, nawaambiaje wadau wa soka sasa?
Neno la mwisho naambia wadau wa soka. Hapa tuna chani leo robo finali. Tujitokeze kwa wingi mno bila kujali umri wa watu, bila kujali ligi timu za watu, twende tukaisupport Taifa Stars. Taifa Stars ni timu yetu na sisi ni taifa letu. Wao tunakwenda kwenye wiki za wananchi, wanakwenda kwenye wiki yao sio ya Simba Day, sio vitu gani? Leo sio wazo wa kuwaza hayo mambo.
Yaani sema Simba Day.
Nasema hivi, hiyo siku yao ya kuzaliwa. Maana siku ya kuzaliwa sio wakati wa kuwaza mambo haya. Leo tunayowaza Taifa Stars tukapata matokeo mazuri kwenda kuvuka hatua nyingine inayofuata. Hiyo nawaambia Tanzania wote, leo tupo kwa bendera mkono mmoja, tuko taifa pale.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Nikushukuru Mtita, karibu sana siku nyingine ndugu yangu. Asante sana mzazi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.